Huku tukiwa tumegundua mtandao hatari sana wa matumizi ya fedha usio rasmi, na hii ni Kigoma Manispaa. Kigoma Manispaa mnaletewa fedha kutoka hazina, hazina maelekezo, zinakaa kwa muda mrefu alafu zinapotea. Ishakuja milioni 500 hapa, ikakaa kaa, haijaulizwa, internal auditor sijui unafuatilia, alafu imetoweka na hatujapata taarifa. Zinatoka hazina, zinapita baba chacha TAMISEMI chacha, zinakuja manispaa. Huku ndio mahali kwa matumizi. Na sasa ziko milioni 447 zilikuwa zinaandaliwa kutoka. Na kushukuru sana mkurugenzi wa manispaa, umezuia naendelea kuzuia zisitoke hizi hapa. Hizi fedha zisitoke. Hizi zisitoke. Taka tumjue anayetoa fedha huko na kupitisha TAMISEMI pop, na nani anaziona pale TAMISEMI mpaka zinakuja huku. Halafu baadaye zinatoweka na zinaingia kwenye akaunti nyingine inaitwa Amana, sio ya miradi. Maana za miradi zote zina maelekezo, hizi hazina maelekezo na zinakaa kwa muda mrefu. Hizi 500 za awali, hata hizi zilikuja kabla hujaja, maana mkurugenzi aliyomaliza atakuwa anajua hili, tutamfuata popote alipo ili atuambie zilikuwa zinakuja kwake kwa maelekezo gani. Sasa hili rasi ulishaanza kuchukua hatua. Sasa rasi hili wewe utaliweza na timu yako ya kimkoa mkoa, kwa sababu baadaye itabidi uingie TAMISEMI. Wewe uko chini ya TAMISEMI, hutaweza kuwakagua. Mimi nitaunda timu kutoka ofisi ya waziri mkuu, itakuja Kigoma, itafuatilia Kigoma, itakwenda TAMISEMI, itakwenda mpaka hazina kuona. Nataka tuone mnyororo huu ukoje wa kupeleka fedha kwenye halmashauri halafu hazina maelekezo, zinakaa afu zinapotea, na kama zinarudi tutaziona, na migogoro mingine mingi tu inayogusa gusa maslahi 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 huko manispaa. Manispaa mmepewa hadhi ya kuwa manispaa, hebu mshughulike na maendeleo ya mji, uende kwenye hadhi ya manispaa. Na wataalamu mlioko hapo bado mnayo sifa ya kubadilisha mji huu usomeke manispaa manispaa. Mtu anakuja anasema yes, niko manispaa. Sasa fedha inakuja